Inaweza haribu your machines. Yes.
Now people should be responsible.
Yes, please be
Kama unajua umeuza kitu mbaya, just say, "Listen boss, hapa hivi makosa imefanyika, lakini hatutarudia tena."
Kenya atasema, "Hey, amen for that country." You guys, niliwaambia tuko kanisani. 'Cause we aiming for that part. Arabic countries ndo utapata watu wako kwa zile za like nimekuzia, Lakini Kenya, trust me, mtu akianza kuuza anauza because anataka kupata pesa, so there is no way they'll tell you.
Genuine.
So make sure umeenda kwa good places upate, because sahii utapata mtu na mtu anakuuzia, "Niko na mafuta ya gari, shika."
Ni mbaya. Ni mbaya, ni mbaya, right? And then you need to be careful unabuy wapi. Hata hizo big companies just need to be careful. I think ndio kwa maana kuna gari zimekuwa zikichomeka recently. Unapata tu gari imetulia pahali inachomeka, sijui mtu anakuwa rescued. Hiyo ni kurudisha country nyuma.
Nyuma.
So We need to be responsible.
That's right.
Kama kuna mafuta, don't add water and you make profit.
Yeah, that's wrong.
Kuna watu mnatu affect sisi kama Futsubishi.
I know.
Tunaumia pia sisi huku chini, si atu watu wa pia sisi tunaumia.
Tanzania wanasema Wao wako sawa, mafuta ya bei yao iko chini kushinda country zote, like the ones that are around with. So Suluhu anafaa kutuambia alipata suluhu wapi, because we need that suluhu.
Kwanza niliona akisema ati yeye kwanza ata and then the rest ataweka kwa gari moja kama basi wameshikilia hivi. Unaona venye mnajanga kwa mat and then kuna wenye wanashikilia.
Wameshikilia, bas.
So you can imagine meeting your MP, wanaenda sijui wapi kwanza, Wameshikilia hivi, wanaenda kucampaign.
Wanaenda wameshikilia.
It's a good strategy and I like the way she economizing the whole situation.
Trying to the situation, yes.
Yeah. So but in Kenya najua kuna mtu bado anaongezea motorcade kabisa.
I know, right? But what we need to be praying for is the war to end. We really want the war to end because when there is war, nyasi tunaumia.